الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أحل البيع وحرم الربا وغفر لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وحث على الكسب الحلال وحذر الكسب الحرام، فقال: من نبت لحمه من سحت فالنار أولى به. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبابي، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبابي، إننا اليوم سنعيش مع أهمية الكسب الحلال في حياة المسلم. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, awali ya yote, kwanza ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah. Ndugu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho yake, lakini pia kukatazika na makatazo yake. Na tusisahau, ndugu zangu, kuyasoma maisha ya Mtume Muhammad. Tuyasome maisha ya Mtume ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia, ili nasi tuishi kama alivyoishi yeye, ili ifike mahala tutambulike na tufahamike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hakika katika siku yetu hii ya leo tutazungumzia ahamiyatul kasabi alhalal fi hayati almuslim. Tutazungumzia umuhimu Chumo la halali, umuhimu wa kufanya kazi za halali katika maisha ya Muislamu, lakini pia umuhimu unaomtaka Muislamu kuto kubweteka, kuto kukaa kiuvivu uvivu, bali Uislamu unamhitaji Muislamu awe anafanya kazi. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Jumaa, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaita Waislamu, baada ya kuwanadia waumini kwamba pale wanaposikia adhana, wanaposikia wito kwa ajili ya sala ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waumini ni lazima waitikie wito huo wa kuelekea katika ibada hiyo ya salatul Jumaa. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha qudiyatis salatu, swala inapokoma, swala inapoisha, ibada ya swala inapoisha, Waislamu mnatakiwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantashiru fil ardi, tawanyikeni sasa ardhini, kila mtu aelekee katika sehemu yake ya shughuli, yaani akatafute radhi za Allah, akatafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema fantashiru fil ardi, tawanyikeni ardhini, wabtaghu min fadlillah, na mkatafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, yani mkatafute riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira, kisha mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili ifike mahala mfaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala linalopatikana ndani ya Suratul Jumaa. Lakini ukienda katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anawanadia wanadamu, anasema ya ayuhan nas, enyi watu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakumtazama Muislamu ama kumtazama mtu mwingine, la, bali kila mwenye sifa ya kwamba yeye ni mtu, Allah subhanahu wa ta'ala anamnadia ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah anasema kuleni vile ambavyo vinavyopatikana ardhini. Tule nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwanza vitu hivyo viwe na sifa mbili. Sifa ya kwanza viwe ni vya halali, halalan, kisha sifa ya pili anasema viwe ni tayyiban, vilivyo vizuri. Ndugu zangu, katika maneno haya machache ya Allah, katika aya chache hizi tulizozitaja hapa, ni aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza wanadamu wakiwemo sisi Waislamu, anatutaka Allah subhanahu wa ta'ala tutafute riziki. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tufanye kazi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe tunafanya kazi kutafuta riziki zilizokuwa za halali. Ni aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka Waislamu wasiwe wavivu, wasibweteke, bali Waislamu wanatakiwa wawe ni watu wa kujiongeza katika utafutaji wao wa riziki. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukiangalia katika aya mbalimbali zilizomo ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mifano mbalimbali ya mitume iliyopita, ukiachana na Mtume Muhammad, mitume yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta katika mgongo wa dunia ilikuwa ikifanya kazi. Haikuwa methali kwamba yeye ni mtume, kwamba yeye ametumwa na Allah kufikisha dini ya Allah, basi akae hivi hivi tuachie, aliachie. La, bali mitume yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa inafanya kazi. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam kana najjar. Nabii Allah Nuh yeye alikuwa ni fundi kapenta. Huyu ni mtume wa Allah, na hapa ni Dalili, lakini ni funzo lililokuwa kubwa kabisa hata kwa wale viongozi wa misikiti. Isiwe kazi yake yeye kwa vile yeye ni kiongozi wa msikiti basi akawa asifanye kazi. Huyu ni mtume wa Allah Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye yeye alikuwa ni najjar, yaamalu najjara, anafanya kazi ya ukapenta. Yani kwa hivi sasa tunaweza tukasema ya kwamba alikuwa akitengeneza masofa, Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana hata pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwamrisha Nabii Allah Nuhu atengeze safina, alikuwa fundi yeye mwenyewe aliyetengeneza safina, Nabii Allah Nuh. Fasanaa safina alladhi najahu Allah wa qaumahu biha. Nabii Allah Nuh ndiye ambaye aliyetengeneza safina, safina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya kuwa ndio asbab ya kumwokoa Nabii Allah Nuh pamoja na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wayasna'u al-fulka. Nabii Allah Nuh akatengeneza safina. Naam, hauwezi ukatengeneza safina, ni lazima uwe mtaalamu, ni lazima uwe fundi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila pale watu wake walivyokuwa wakimpitia wakamwona Nabii Allah Nuhu akitengeneza safina ile, maana yake alikuwa yeye ni fundi kapenta, basi watu wake walikuwa wakimfanyia istihza, unatengenezaje safina na hali ya kuwa katika ardhi yetu hakuna bahari na wala mto? Hii nataka niwaambie kwamba Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya kazi. Maana yake na sisi Waislamu kama tunamfuata pia miongoni mwa mitume Nabii Allah Nuh, tunalazimika kuwa ni wafanyakazi. Njoo kwa Mtume Daud alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Daud kana haddad, alikuwa ni mfua vyuma, watu wa welding, anachomea kama ni sasa mtengeneza mageti na milango mbalimbali na mpaka vitanda vya sasa vya kichuma. Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Njoo kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, alikuwa mtaalamu wa kuchunga mbuzi na kondoo, na ndiyo maana hata mahali ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ilikuwa ni uchungaji wa mbuzi na kondoo. Baba mkwe wake alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, kama tunavyoambiwa ndani ya Qur'an, mkwe wake alimwambia qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayha hataini, kwa hakika nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hawa wawili. Mahali yako ni nini? Ala an taajirani thamania hijaj, ni kuajiri ndani ya miaka 8. Na alimwajiri kwa kazi gani? Ya kuchunga wanyama wake. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alichunga mbuzi na kondoo, na ndiyo ilikuwa kazi yake ambayo ilifika mahala mpaka akapewa mke. Ndugu zangu, haya yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ukiachana hata na mitume hiyo, njoo kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na umri mdogo tu, takriban wa miaka kama 14 ama 12, alisafiri na baba yake mkubwa kuelekea Sham kwa ajili ya biashara. Alifanya kazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotimiza umri wa miaka 25 aliajiriwa na Bibi Khadija. Aliajiriwa kufanya nini? Kufanya kazi. Hivi ndivyo walivyokuwa mitume yetu. Ikiwa sisi tunawafuata mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha ya kwamba Waislamu hatutakii kubweteka hata kidogo. Waislamu tunatakiwa ni lazima tufanye kila aina ya miamala iliyokuwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi kujiongeza katika utafutaji wa riziki katika njia zisizokuwa za halali. Ahbabi, Uislamu unamtaka Muislamu lazima awe mtafutaji. Ndivyo Uislamu unavyotaka. Hakuna uchamungu wa Kukaa msikitini tu ukawa wewe siku zote una tasbihi, hautaki kufanya kazi. Uislamu haukutaki namna hiyo. Angalia, soma maisha ya masahaba wa Mtume Muhammad. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ni mfanya biashara. Uthman ibn Affan naye alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa ni tajiri mkubwa ambaye aliyejitolea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zake kutokana na biashara ambayo kwamba aliyokuwa akiifanya. Ndugu zangu, kama nilivyosema, Uislamu unawataka Waislamu lazima wafanye kazi ili wajitafutie chumo lao la halali, chumo ambalo litakalomwezesha yeye kuishi katika maisha ya dunia kwa njia iliyokuwa nzuri, yeye pamoja na familia yake, lakini pia waafatihi an suali ghairi, lakini pia kazi ambayo itakayomfanya Muislamu huyu ajizuilie na kuombaomba. Muislamu hatakiwi ni mtu wa kuombaomba siku zote. Na ni vipi utajizuia na kuombaomba? Ni lazima ufanye kazi, walakin bitariqati alhalal. Kazi hiyo ni lazima iende katika njia iliyokuwa ya halali, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qad ja'ala wujuhan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka njia nyingi sana litaksibi alhalal, la kupata chumo lililokuwa la halali. Faabaha kulla kasabin laysa fihi al-i'tida. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kwa Muislamu kufanya kazi ambayo ndani yake haitaleta uadui wala dhulma, wala kazi ambayo ndani yake italeta dhulma wala dhirarun ala ghairi, na wala isiwe kazi ambayo itakayeleta madhara kwa watu wengine. Ahbabi, huu ndio Uislamu. Uislamu unamtaka Muislamu fi miamalatihi almaliya, katika ile miamala yake ya kikazi, ile miamala yake ya kimali, an yasira ala shariati lislam. Miamala yako Muislamu ni lazima ipite katika sheria ya Kiislamu. Hivi ndivyo Uislamu unavyotutaka, lakini pia ipite katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu jasadin, kila mwili, kila nyama, nabati min suhti, ambayo iliyonenepa kwa njia ya haramu, iliyonenepa kwa njia ambayo asiyoiridhia Allah, fannaru aula bihi, ngozi hiyo ni halali kuingia katika moto wa Jahannam. Ngozi iliyonenepa kwa njia isiyokuwa ya halali, basi ngozi hiyo kuingia motoni ni halali. Ndugu zangu, falwajibu ala almuslim, ni wajibu juu ya kila Muislamu alla yadkhula fi ayi muamalati, hatakiwi Muislamu kuingia katika miamala yoyote ile, hatakiwi hivyo. Sio kila muamala unaoona duniani kwamba Muislamu anatakiwa aingie, hatakiwi. Hatta yaarifa hukumuha ash-shar'iyya, mpaka pale atakapojua hukumu ya kisheria katika muamala ule unasemaje. Kwa hiyo kazi yako yoyote ile, biashara yoyote ile ambayo unayotaka kuifanya, ni lazima biashara yako ile iangalie sheria ya Uislamu inaiangaliaje biashara ile. Wa hatta la yadkhula fi muamalati muharrama, ili isifike mahala Muislamu akaingia katika miamala ya kiharamu. Asa vipi usiingie katika miamala iliyokuwa ya haramu? Unatakiwa ni lazima ujue Uislamu unataka nini. Ndugu zangu, wa min almuamalati almuharrama allati waqa'a fiha alkathiru min ahli zaman almuamalati arribawiyya, na miongoni mwa miamala ya haramu ambayo Uislamu umekataza, ambayo leo kwa bahati mbaya watu wengi tumeingia katika miamala hiyo, ni miamala ya kiriba. Waislamu wengi leo tumeingia katika miamala ya kiriba. Biashara nyingi leo za Waislamu zinatokana na miamala ya kiriba, riba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha. Ndugu zangu, ittaqullah, mcheni Allah.
Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wahadharu min dukhuli riba fi miamalatikum, jahadharini na kuingia katika miamala ya kiriba. Fa inna akla riba min akbari lkabair, kula riba mabwana ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Njia yoyote ile ambayo miamala yoyote ile ya kiriba ni lazima itambulike na Waislamu kwamba ni min akbari lkabair, ni katika madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa, ni katika madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa yoyote yule ambaye miamala yake ni ya kiriba, basi aelewe ya kwamba mtu huyo ni lazima ataingia katika moto wa Jahannam. Na yoyote yule ambaye miamala yake ni ya kiriba, basi aelewe ya kwamba ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na ametangaza vita na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya min riba, komeni, acheni kabisa na vile ambavyo vinavyobaki katika riba. In kuntum fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, ikiwa kama hamjakoma basi mwelewe ya kwamba mmetangaza vita na Allah, mmetangaza vita na Allah, lakini pia mmetangaza vita na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, waqad la'ana Rasulullahi alayhi salatu wassalamu akilu riba, Mtume Muhammad amemlaani yeyote yule ambaye anayekula riba, wa muakilahu, na yule ambaye ni mwakilishi katika jambo la riba, wa shahidaihi, na wale mashahidi wa riba, wakatibahu, na hata yule mwandishi wa riba pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani. Ndugu zangu, riba itakavyodhihiri katika ulimwengu, uzinifu napo utakapodhihiri katika ulimwengu, basi tuelewe lazima ufakiri utadhihiri, na ndiyo ulimwengu tuliokuwa nayo na ndiyo jamii tuliyokuwa nayo. Haya aliyasema Mtume Muhammad, ikiwa uzinifu utadhihiri na riba itadhihiri, basi mwelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ufakiri katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta maradhi yaliyokuwa makubwa, lakini baya zaidi Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea viongozi waliokuwa majeuri. Tukiwa katika miamala yetu tuna riba na miamala yetu itakuwa katika masuala mazima ya zinaa, basi tuelewe ya kwamba lazima Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea vitu hivi. Lakini pia wariba yuhlikul amwal, riba tuelewe kwamba inaangamiza mali. Na ndio ukisoma Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeyote yule ambaye atakayekuwa katika miamala ya riba, biashara zake zikawa ni za riba, hata kama atakuwa amepanda vipi katika biashara, ni lazima ipo siku ataporomoka, kwa sababu biashara yake ndani yake ina riba. Arriba yuhlikul amwal, riba inahalikisha mali, wa yumhiqul barakat. Lakini pia biashara yoyote ambayo ndani yake ina riba, tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka katika biashara hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala anaichukia riba mabwana, na anapendezwa zaidi na kitu ambacho kisichokuwa na riba, ambacho ndani yake kuna sadaka kama ile ambayo aliyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na kuielekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma la tad'u lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wa la 'ayban illa satarta, wa la maridan illa shafaita, wa la daynan illa qadayta برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فاتحة.